Almaarufu.
Niambie dadake, uko poa?
Niko poa.
Mimi niko bomba zaidi ya wewe bana, mimi niko fresh. Wananchi unaambiwa ukisikia kwamba askari anamkimbiza mwizi afu mwizi anamgeukia anaanza kumkimbiza askari raia nani askari, ndio siku ya leo. Askari bwana, unajua sheria zao nao za ajabu ajabu. Eti wana sheria ile kwamba mkiwa mnahukumiana pale labda amekupeleka pale kwenye kituo chao kile cha polisi. Sasa wakishaona mmekuhukumu hukumu hukumu hukumu, wana sheria ile wanakuambia tii sheria bila shuruti. Sasa unajua ile tii sheria bila shuruti tulikubali ile mara ya kwanza tukatii sheria bila shuruti. Tulipoona kipindi cha pili hivyo hivyo wanakuambia tuendelee kutii sheria bila shuruti, lakini tukiangalia tuna makosa. Tukaona hawa kumbe sasa hivi sio kusimama nao hawa. Hawa sasa ni wa kuwatafutia wakili msomi tu ile ahangaike nao. Si unajua wakili msomi yeye zake anakuwa anatumia nani sheria tu pale. Basi vimebukuliwa vitabu, mwisho wa siku afande mwenyewe akajikuta ile sheria inamkaba yeye mwenyewe, akajikuta mwenyewe anakaa lupango. Unaona? Kwa hiyo sisi tunajua Yanga tuna huruma. Unajua tumempiga goli la kwanza, la pili, la tatu, yani hapo tumechukua jezi, tumechukua kofia, tumechukua na buti, lakini tumemwachia magari haya hapa. Magari ili waondoke nao huko wapi huko Arusha tumewaacha hayo magari waondoke nayo Arusha, ila kuanzia jezi, kofia, buti tumebeba. Kwa sababu unajua unavyokutana na Yanga kipindi cha kwanza unamsumbua sumbua. Elewa kabisa Yanga ina wachezaji maprofessional ambao wanaweza kubadilisha mchezo muda wowote na saa yoyote. Walikuwa wanamtegemea eti nani yule nani yule nani yule mchezo nani? Huyu nani huyu alikuwa nani kocha za nani Zahera. Zahera tufunge sisi hivi, mtoto tumemtoa Kongo sisi wenyewe, tumemleta Dar es Salaam, ameliona jiji la Mama Samia. Sasa leo hii kweli aja nitishe mimi Zahera jamani. Na hata mimi mwenyewe nilikuwa nasema Zahera kwetu sisi hapa nyumbani kafika, Zahera hawezi kutoka jamani. Nikiangalia hata kikosi kile cha polisi, nikiangalia na kikosi nilichokuwa nacho mimi cha kimataifa hivi, polisi anatokea wapi kwanza?
Sasa umezungumza sana, tuambie tu magoli matatu yaliyofungwa kwako yalikuwa magoli ya aina gani, na hisi lipi hasa umelipenda?
Baba, kuna moja ile ilipigwa one misery la mtoto yule ambaye anatoka kikosi cha pili yule ambao kule Simbilisa sasa hivi anamtegemea pili, ambao sasa hivi sisi tumemtoa sasa Mayele, maana yule pili yule alikuwa anashindana na alikuwa anashindana Mayele. Sasa hivi sasa tumwache Mayele akawa anamtazama dogo anapokula show. He, bwana mdogo anaitwa nani yule dogo?
Mzize.
Mzize. Yule Mzize ni hatari. Juzi juzi kwenye Azam Federation tunaona aliondoka na mpira hapa. Chuma nne. Unaona bana peke yake.
Na asingeondoka
Lakini leo unaona ile one misery ambao golikipa yule wa polisi alitaka kudaka jamani. Angedaka ningemgawanya maini na filigisi na mapupu mimi.
asikie mwambie.
Bwana, nina funguo mimi jamani. Angalia funguo ile inavyofungua mageti na makomeo.
Umekuja kufungua goli la tatu.
Ile goli la tatu. Unaona kabisa Yanga hii ya kimataifa, mimi sinaga mbambamba magoli yangu jamani. Sielewi sasa hivi wananiletea ni nani, maana walikuwa wanasema polisi atatusimamisha, polisi kafa, sasa hivi washahama, anakuambia sijui tutakuja kutota kwa Costi mwenyewe Jumanne tu hapa akigongwa watasema kwamba tu sijui Azamu. Jamani, mimi kila anayekuja sasa hivi, unajua sasa hivi mzunguko wa pili, si ndivyo? Kwa hiyo tunakwenda inaitwa nini? Inaitwa lala salama. Sasa lala salama kama hii jamani, unajua tunamkunguta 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 tunamkunguta, mwisho wa siku kuja kushtuka ligi imeisha. Kwa hiyo unaona mzunguko wa pili nimeanza na kasi ya ajabu. Unaona hata Arusha pale niajaga na huyo wa polisi mzunguko wa kwanza, unaona kafa pale. Kwa hiyo hata siku ya leo sikutaka hata nimkungute nyingi kuanzia 8 kama zile za siku ile kwenye kombe la Azam Federation, sikutaka nimkungute 8. Unajua nini sheria inasema kwamba askari kama ukiona na kuonea onea sana inaruhusiwa hata mpige kofi ngapi, hata 3 4, hiyo sheria inaruhusiwa. Kwa hiyo unaona hata askari alikuwa ananipelekesha pelekesha na kati mimi sio mtuhumiwa, lakini unaona nimemlambalamba kofi zangu 3, mwisho wa siku askari mwenyewe katulia amekubali. Kwa hiyo kesho magazeti na kwenye TV tunarudi zetu nyumbani sasa hivi. Kesho kwenye tunaamkia kwenye magazeti, vichwa vya habari najua lazima vitaandika pale raia wa mkunguta askari pasipokuwa na huruma. Kwa hiyo polisi polisi
Polisi unajua? Kazi ya polisi unajua? Kazi ya polisi unajua? Kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zao, yani kulinda wananchi na mali zetu.